Wamefika pale katika maeneo ya Badr, na Badr kwa ulimwengu sasa ni muhafadha kamili, ni mji mzima upo kule, na ni masafa yake kutoka Madina ni kilomita takriban 170 kama tulivyoashiria jana. Alipofika pale Al-Akhnas ibn Shuraik alisema bora jamani turudi, na imekuja katika riwaya nyingine Utba alisimama akawahutubia jamaa zake washirikina wa Kikureshi, akamwambia jamaa, kwa hali ninayoona nayo Muhammad na masahaba zake, bora turudi zetu Makka. Na sisemi hivi kwa kuwa ni muoga, muona nitambua vizuri sana mimi kuwa si muoga wenu, lakini hapa hapa tatoka salama leo, bora turudi zetu Makka maadamu msafara wetu umesalimika. Lakini Abu Jahl, subhanallah, Abu Jahl namna alivyokuwa na inad, tumemwita Firaunu hadhihi al-umma, ndo Firauni wa umma wetu, ndo Firauni wa umma wetu. Yeye akasisitiza lazima tukae siku tatu, tuchinje, tunywe pombe, tucheze wa hakadha. Lakini kawaida mtu ikiwa ajali yako inakuita huwa huna namna kuepuka. Manake Abu Jahl kifo chake kilikuwa katika Ghazwat Badr, ajali yake ilikuwa ndio ishaandikwa pale. Shaona mtu mara nyingine unamlazimu, unamwambia baki, akwambia acha nisafiri bwana, analazimisha safari, akienda kumbe amepangiwa ajali na ndio safari yake kuu ya akhera imefika. Naam. Kwa hivyo wakapambana katika ardhi ya Baraka. Al-Hubab ibn al-Mundhir, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, je, maeneo haya ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama ni rai na mbinu za kivita? Mtume akamwambia ni rai na mbinu za kivita. Akatoa rai yake kwenda kwenye maji. Na hapa haiashirii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si maasum, la, inaashiria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa nafasi ya mashura kwa masahaba zake, lakini na vile vile kuwapima uzoefu wao wa kivita kama wanavyoeleza maulama. Hivyo mambo mengine hutokea kwa hikam. Yaani ukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya raka 4 ilitokea akaiswali raka 2, akaambia kwa sababu ya tashria, ili atufundishe sisi likitokea hilo tusujudu sijda sahwi. Kwa hivyo mambo kama haya yakitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haimaanishi kwa yeye si maasum, kwa yeye ni mkosa. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mkosa. Kwa hivyo ikafika wakati wa mubaraza, mapambano, watoke watatu upande wa Makoreshi, mushirikina wa Kikureshi, na watatu upande wa Waislamu. Huku akatoka Utba na Shaiba na Al-Walid, watatu Utba, Shaiba na Al-Walid, na wote ni vichwa katika mabwenyenye wa Kikureshi. Huku wakajitokeza takriban watu sita wataka wao waingie kwenye mubaraza katika Ansar. Kina Utba akamwambia, la, sisi tunataka jamaa zetu, tena Ansar watu wa Madina, tutolee watu wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuinua akamwambia, kum ya Hamza, kum ya Ali, kum ya Ubaida. Akainua jamaa zake, Ali ni bin ami yake, Hamza ni ami yake, Ubaida ni bin ami yake, wote watu wa nyumbani. Haya, inukeni nyinyi ndio mupambane nao. Katika mapambano, subhanallah, kama tulivyosema tutakuja kuashiria jana kuwa maulama wasema dalala ya majina tu ilikuwa inatosha kwa wale watashindwa. Maanake ukiangalia majina yao, Al-Walid, Walid ni tasghir yaliyezaliwa, yani bado mchanga yani. Ukija kiupande wa Utba min al-atab, ukija kiupande wa Shaiba min al-shayb, mvi, yani utu uzima sana. Yani majina yote yakawa yanajulisha nini? Yanajulisha kushindwa. Wakawa ni wenye kushindwa katika mubaraza kama ule. Walid akauliwa na Utba, Shaiba wote wakamalizwa, na kule akajeruhiwa Ubaida. Ubaida kwa bahati mbaya kisha akafariki shahidi, akawa ni katika wale mashahidi 14 waliofariki katika Ghazwat Badr. Naam, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa amejengewa arish, amejengewa kama kibanda hivi cha kute, akawa yuko pale Anamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jana tuliashiria kuwa nusra haiji kwa wingi wa majeshi wala wingi wa silaha. Nusra inakuja kwa mafungamano yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kisa ambacho kwamba tushakitoa zaidi ya mara cha Al-Qaqa ibn Amr. Al-Qaqa ibn Amr siku moja Khalid ibn al-Walid yuko vitani, anamtumia Sayyidina Umar ibn Khattab ndo khalifa wakati huo, nataka madad ya majeshi yasipungua 1000. Madad ziada ya majeshi yasipungua 1000, wanatumwa majeshi. Anatarajia atumiwe majeshi, lakini barua ilipofika kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar aliandika na kutumia mtu kwa watu 1000, kisha akampa Al-Qaqa ibn Amr, akamwambia nenda nayo. Akienda nayo Khalid ibn al-Walid anashangaa, nimetuma na watu wasiopungua 1000 naleta mtu mmoja, tena mtu mwenyewe nani? Kaka, usije ukatasawar labda ukisikia mtu kwa watu 1000 ukaona labda ni mtu ankwenda mbinguni alafu ni bonge mkubwa. Kaka ibn Amr alikuwa ni mtu, yani wanavyosema wenyewe, lau atasimama mtu mrefu aweza kupita katikati bila kuinama. Yani alikuwa si mtu mwenye mwili mkubwa hivyo, lakini siri haiko katika miili. Lau kana al-amru bid-dhakhama lakana al-filu sahib al-fakhama, ingekuwa mambo ni ukubwa wa mwili basi ingekuwa bora wetu nani? Ndovu, sio? Ndio mwenye mwili mkubwa zaidi. Lakini subhanallah, anakwenda Al-Qaqa ibn Amr usiku mzima amekesha, yuko hapa anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nusra. Khalid ibn al-Walid kila akizunguka katika mahima anamwona Al-Qaqa anaomba, mwisho anasema la usbu'u al-Qaqa ahabbu ilayya min alfi jundi, kile kidole cha Qaqa nakipenda kuliko majeshi 1000. Mwanzo alikuwa anataka majeshi 1000, sasa hataki tena majeshi, hataka kidole tu, hata sio Qaqa mzima, kidole tu cha Al-Qaqa ibn Amr. Kwa hivyo kwa kule kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba ndipo kapatikana nusra. Mtume yuko katika arish anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hayy ya Qayyum, ya Hayy ya Qayyum. Baadhi ya masahaba wanasema tunapambana, tukirudi huku tunasikia Mtume anasema ya Hayy ya Qayyum, ya Hayy ya Qayyum. Na katika dua alizoziomba Mtume siku kama hiyo, anambia ya Rabb in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi ba'da al-yawm, ya Rabbi, ikiwa utakiangamiza hichi kipote hutoabudiwa katika ardhi baada ya leo. Hichi kipote ambao ni Ahlu Badr kiko kitangamia, hautaabudiwa ya Rabbi, tunusuru, anjiz li wa'dak. Mtume sallallahu alayhi wasallama mara yuko katika arish, anamuona Sayyiduna Jibril anateremka na malaika 1000, na upande huu Sayyiduna Mikail anateremka na malaika 1000, na upande huu Sayyiduna Israfil anateremka na malaika 1000. Na fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea madadi ya malaika. Na hapa pana masala, je, malaika walipigana katika Ghazwat Badr? Swali la pili, je, malaika walipatikana katika ghazawati zingine ama ilikuwa ni haswa kwa Badr? Haya ni masala yana khilafu takriban kauli tatu kwa maulama. Wengine wasema malaika walikuwa katika ghazawati zingine vile vile, wengine wasema ilikuwa Badr na Hunain peke yake, wengine wasema malaika walihudhuria Badr peke yake, hawakuhudhuria katika ghazawati zingine. Wengine wasema walihudhuria katika Badr lakini pia hawakupigana katika Badr, walikuja tu kuwapa company masahaba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia masahaba mtume na masahaba zake malaika kuja kuwa nusuru. Na katika mambo adhimu ambayo kwamba ilitokea katika siku kama ile ni an-nuas, kusinzia kule. Mwenyezi Mungu atuambia idh yughashikum an-nuasa amanatan min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walikuwa wamechoka, wanahitajia kupumzika. Unajua mara nyingine hata si lazima ulale masaa, ukafanya kama kusinzia tu kule, tayari unapata nishati na nguvu. Kwa hivyo ili kuondoa ile huzuni, wasije wakaona wao ni wachache kiupande wa idadi, adui ni mara tatu yao, ili wasije wakatetema, wapate utulivu na ule uchovu uondoke. Mwenyezi Mungu akawapa nini? Nuas. Maulama wanasema a'dhamu jundi min junudillah, ndio jeshi mkubwa katika majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya maulama wanasema hivyo, wasema kule kusinzia Ni jeshi kubwa katika majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana junud wengi, ana majeshi walillahi junudu as-samawati wal ardh. Wanasema Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, safari moja anawauliza baadhi ya watu, anawaambia majeshi makubwa ya Mwenyezi Mungu ni gani? Wale watu wakasema aljibal, majabali. Sema majabali makubwa, alafu majabali ndio ameituliza hii ardhi, alafu majabali ndio mazito na nini. Sema aljibali. Sayyidina Ali anawaambia lakini majabali yanavunjwa vunjwa kwa vyuma, kwa hivyo ina maana vyuma ndio majeshi makubwa, kwa sababu ndio yanaghilibu majabali. Lakini hichi chuma huyeyushwa na moto, ina maana moto ndio jeshi kuu katika majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini moto nao huzimwa kwa maji, ina maana maji ndio majeshi, ndio jeshi kuu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema, lakini maji yatokamana na sahabu, kiwingu ndio teremsha maji, ina maana sahabu ndio junde alikuwa adhim katika junud za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yale maji mwanadamu amepewa ilmu ya kuweza kujizuia nayo, Kwa hivyo mwanadamu ndio jundi mkuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la, mwanadamu hughilibiwa na nuas. Wenyewe kwambia usingizi mwanamume kaa hivi, waweza usilale lakini utasinzia. Asema inaonesha a'dhamu jund katika junud za Mwenyezi Mungu ni nini? An-nuas. Wengine akasema la, kuna mkubwa wake gani? Sema alhamu walghamu, hamu na ghamu. Ukiwa na hamu na ghamu hata ukasinzia vipi hulali, ya kurusha usingizi kabisa. Kwa hivyo madamu hiyo yarusha usingizi ndo a'dham jund min junudi Allah. Almuhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea neema kama hiyo, na ikupatikana huko peke yake, hata katika ghazwat Uhud imekuja na kwingineko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwatuliza masahaba zake pamoja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mtume akishtuka akiona malaika anatoka katika arish, anaambia sayuhzamul jamaa wa yuwalluna ad-dubur. Anasoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, aya hii ni makia. Aya hii imeteremka wapi? Imeteremka Makka, na huku ni mwaka wa pili baada ya hijra. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa akisema siku zote nilikuwa najiuliza nini maana ya hii aya. Anasema nimeifahamu siku ya Badr, ndio nimejua maana ya aya kama hii. Kumbe ilikuwa ni bishara. Kuna kitu kinaitwa fiqhul bisharat. Hii ilikuwa ni bishara ya kuja kuonesha nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakayopatikana katika ghazwat Badr.